Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Alon Sostenes, nimetokea Kimarasuka. Namshuhudia Mungu kwa jambo alilonitendea.
Ndio.
Nilikuja hapa naumwa miguu. Ilikuwa nikiumwa miguu saa 8 za usiku afu asubuhi inapona. Baadaye nabii aliniombea, Nabii Nyakia,
Nabii nani? Naam, twende.
nikapona.
Ndio.
Lakini baada ya hapo akaniambia kwamba na tatizo la figo na moyo.
Ndio.
Nikaja tena akaniombea, nikatumia package
Ndio. Naam.
nikapona.
Ndio.
Baada ya hapo nikaja tena ili kuangalia kama imepona vizuri.
Ndio. Kwa hiyo hapo ulikuwa na shida ya nini? Ya figo.
Ya figo zinazofu na moyo una tundu.
Ndio. Kwa hiyo akakupa package ukaenda ukatumia. Ehe.
Nikapona.
Kwa hiyo maisha pona.
Ndio, naendelea vizuri.
Naendelea vizuri. Amena. Kwa hiyo sasa hivi moyo uko vizuri na figo ziko vizuri.
Ndio. Ndio.
Umekuja na mamako hapa?
Ndio.
Mama mtoto, tunaomba sasa udhibitisha maneno makubwa. Mpigie Yesu makofi kama unabarikiwa na maneno kwa jina la Yesu.
Amen. Yes.
Pona figo na moyo sio jambo rahisi. Mama, tuambie mwana alikuwa anasumbuliwa na nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ilikuwa ikimuuma usiku wa manane, asubuhi anapona. Nikamleta mahali hapa, baba akamwombea miguu.
Baba nani?
Baba yetu wa kiroho Nabii Nyakia akamwombea mtoto akapona.
Naam. Ndio. Ndio.
Alipopona baada ya mwaka mmoja, na kosa tulilofanya tukumtolea Mungu shuhuda, tukakaa kimya, miguu ikarudia tena, nikamleta mahali hapa, na baba mwenyewe akatuambia kwamba mkumtolea Mungu shuhuda, na ni kweli hatukumtolea Mungu shuhuda.
Ndio.
Baba akamwombea akapona. Alipopona basi katokea, ilikuwa ni Jumapili, tupo ibadani kama leo.
Ndio.
Baba akatuambia kila mtu anunue maji ayaombee. Tukanunua maji. Mwanangu alivyoenda kupeleka ile maji yaombewe, baba akagundua tatizo lingine, baba yetu wa kiroho akasema huyu mtoto figo zinaanza kuzoofu na moyo unatundu. Akamwandikia package.
Ndio.
Package akatumia.
Ndio.
Ametumia kwa muda wa mwezi mmoja. Alipomaliza kutumia hiyo package, nikamrudisha mwezi wa kwanza huu.
Ndio.
Baba akamfanyia scanning, baba yetu wa kiroho.
Ndio.
Kumfanyia scanning, majibu yakatoka vizuri. Moyo unaendelea vizuri na figo zimekaa sawa. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes. Jesus.
Ongezea tena Yesu makofi kama unabarikiwa na hiyo shuhuda. Moyo uko vizuri, figo ziko vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kwa hiyo mmeleta sadaka ya shukrani. Amina, kwa ajili ya jambo ambalo Mungu amekutendea.